Yaani hivyo ulivyonuna ni kwamba kila mtu ajue ama
Yaani bora tu kila mtu akajua. Lakini sio hichi ambacho unanipitisha mke wangu. Yaani mtu unakunywa chai ya moto unaiona kama unakunywa maji baridi bwana. Sio sawa kabisa yani. Yaani mtu yoyote akiniuliza ambia nitamwambia nimekasirika kwa sababu sijapewa. Ah. Si basi tu. Oh.
hivi binadamu kwa nini hamna shukrani? Yaani mimi nimekukumbusha kitu cha msingi tena kuhusu afya yako, kwenda kupima ukajua afya yako imekuwa ni nongwa Victor.
Hivi mke wangu, hivi kwa nini kuna muda mnakuwa mnajifikiria nyie tu, hamwezi kutufikiria na sisi? Hmm? Unajua mimi ni mwanaume wako. Tuko wote muda wote tunalala kitanda kimoja. Tunapitia, tumekuja kwenye haya maharusi, unakula mavyakula aina mbalimbali. Mavyakula vingine vinafanya mwili unakuwa una mahitaji, yani mwili unaona kabisa una mahitaji yale ya kiume. Vyakula vingine unaona kabisa vinakushusha hadi chini, yani unaona kabisa mahitaji yako yanahitaji, yani mahitaji kama simba, kama mwanaume. Lakini mtu halioni hilo, Halifikiri hilo. Unaamua tu kunipitisha njia kama hizo. Mi mwanaume na muda unazidi kwenda. Mahitaji ya mwanaume wako lazima uyafikirie. Mke wangu, usimfanyie hivyo bwana. Zingatia mahitaji yangu na mimi pia.
Well, vigezo na masharti kuzingatia. Kapime afya yako, mengine baadaye.
Hmm?
Mm.